Watching us from,
Popote unapotutazama,
we have a message this morning.
tuko na ujumbe asubuhi ya leo.
And before we share the message with our viewers,
Kabla tushiriki ujumbe na wanaotutazama, nataka tuwakaribishe ninyi wote katika njia ya kuwapigia makofi, katika njia ya sadaka ya makofi.
we want to welcome all of them with a clap offering. With a clap offering. Wherever you're watching us from,
Popote unapotazama,
we have a message this morning.
tuko na ujumbe asubuhi ya leo.
This is the message.
Hii ndio ujumbe,
How to know that your prayer has been answered.
jinsi ya kujua kwamba maombi yako yamejibiwa,
How to know that your prayers have been answered.
jinsi ya kujua kwamba maombi yako yamejibiwa.
We thank God for today, being the first of February,
Tunashukuru Mungu kwa leo kuwa siku ya kwanza katika mwezi wa pili
2026.
katika mwaka wa 26.
As we come to the end
Tunapo kufika mwisho
of our prayer and fasting this year,
katika maombi ya kufunga na kuomba mwaka huu,
today marks the end of our 21 days of prayer and fasting.
hii inafika mwisho wa siku 21 yetu ya kuomba na kufunga, na Mungu amekuwa mwaminifu katika hali hii, katika wakati huu wote.
And God has been faithful throughout this session. I remember some years back,
Ninakumbuka miaka iliyopita,
that was 2021,
ilikuwa mwaka wa 2021,
we encountered a lot of challenges
tulikutana na majaribu mengi
when we were doing a 40 days prayers and prayer and fasting.
wakati tulipokuwa katika maombi ya kufunga ya siku 40.
By that time, we were still up there,
Lakini wakati huo, lakini tulikuwa bado huko juu karibu na hiyo railway.
next to railway line. And what happened during that prayer and fasting,
Na kile kilichofanyika katika wakati wa kuomba na kufunga, katika siku ya 14,
on the 14th day, a strong wind came from nowhere.
kuna wimbi ilitokea mahali ambapo hatukujua.
A strong wind came from nowhere
Mawimbi mazito yalitokea
and swept the roof of the house.
yakatoa paa la kanisa, ikatoa paa la kanisa.
And swept the roof of the house. That was the 14th day.
Ilikuwa siku ya 14.
No, remember, we used to board in there.
Nakumbuka tulikuwa tunamwabudu Mungu pale.
So it was a very big challenge when the roof of the house was carried away with the wind.
Ilikuwa changamoto kubwa wakati paa lote lilikuwa limeondolewa.
But God helped us within a span of 3 hours.
Mungu alitusaidia katika wakati wa siku wa masaa matatu,
We managed to restore the path. We managed to restore the roof.
tuliweza kurudisha hiyo paa.
And we continued the prayer and fasting.
Tukaendelea na maombi ya kufunga na kuomba.
Another challenge came on the 36th day.
Kuna tena changamoto ilikuja baada ya siku ya sita.
On the 36th day,
Katika siku ya 36,
that was the way the demolition of the houses that were around that area was done.
wakati huo ndio kulikuwa na kubomolewa kwa majumba hapo mahali ambapo tulikuwa.
Remember, we have just bought the land.
Ndio tulikuwa tumenunua hiyo shamba.
You have not even finished a year.
Hata tuko tumemaliza mwaka mmoja.
So it was a very big challenge to us.
Ilikuwa changamoto kubwa kwetu.
Because even the church was demolished.
Hata pia kanisa lilikuwa limeangushwa.
That was the 36th day.
Hiyo ilikuwa ni siku ya 36 katika mfungo.
So from that day henceforth,
Katika kuanzia wakati huo kuendelea, nimejifunza kitu kimoja, ya kwamba maombi ya kufunga na kuomba iko na changamoto mingi.
I've learned one thing, that prayer and fasting has a lot of challenges. And for you just to begin a prayer
Na wewe tu kuanza maombi
and end it without those challenges,
na kumaliza bila hizo changamoto
it doesn't mean those challenges were not there.
haimaanishi kwamba hizo changamoto hazikuwepo.
The challenges were there,
Changamoto zilikuwepo, lakini Mungu alikuwa upande wetu.
but God was on our side. And He's the one who managed to fight for us.
Lakini yeye aliyetuwezesha kutupigania.
I have a message to share with you this morning.
Niko na ujumbe kushiriki na wewe asubuhi ya leo,
How to know that your prayers have been answered.
njia ya kujua kwamba maombi yetu yamejibiwa.
Now that we are through with our 21 days of prayer and fasting,
Sasa tumemaliza siku zetu 21 za kufunga na kuomba,
I know that some of us have a lot of questions inside them.
na katika siku hizi tumekuwa na maswali mengi ya kujiuliza.
I know that some people still with a lot of questions.
Najua kuna watu wengi bado kuna maswali mengi ya kujiuliza.
They are wondering whether their prayers were heard.
Wanajiuliza kama maombi yao yalisikika.
They are wondering whether their prayers were answered.
Wanashangaa kama maombi yao yalijibiwa.
I remember one time, there's a certain pastor.
Ninakumbuka wakati mmoja kuna Mchungaji mmoja walienda pamoja na yeye
We went with him. It's a certain mountain.
katika milima fulani,
It is in Kambaland.
ilikuwa katika upande wa Ukambani, wakati wanaelekea Mwingi karibu na Matuu.
On your way to Mwingi, you alight at Matu. From Matu, you take a motorbike.
Wakati ukiwa Matuu unaingia ndani ya Mwingi, unachukua pikipiki
You take a motorbike. You head on your way to Masinga Dam.
unaingia upande wa Masinga Dam.
That mountain faces Masinga Dam.
Hiyo mlima imeangalia karibu na Masinga.
So we went there to fast.
Walienda hapo kufunga.
When we were there with this pastor,
Walipokuwa hapo na huyu mchungaji
he told me on the first day that when we shall be through the 10 days,
alimwambia siku ya kwanza, wakati watakuwa wamemaliza siku 10,
there's a certain bishop.
ni askofu fulani,
He would like us to call that bishop.
tungependa kwenda katika huyo askofu
He would like us to call that bishop, to call that be the bishop.
au tungependa kumpigia huyo askofu simu, kwenda penye ako,
To know where the bishop is, so that we can go to the bishop and the bishop pray for us.
ili tuende penye ako, ili askofu atuombee.
So he kept on telling me that thing.
Aliendelea kumwambia mara kwa mara, aliendelea kumwambia.
He kept on telling me. And the Lord spoke to me on the fifth day,
Mungu akamnenea katika siku ya tano.
and it was somehow like a rebuke.
Ilikuwa kitu kama ni kukemewa, ilikuwa kama kukemewa.
It was like a rebuke. The Lord told me, how can you be in my presence
Mungu akamwambia, unawezaje kuwa uweponi
for all those 10 days,
kwa siku 10 hizo zote kuomba na kufunga,
fasting and praying? Then after coming out of my presence,
baada ya kutoka uweponi pangu unaenda kumtafuta mwanadamu, tena unaenda kumtafuta mwanadamu.
then you go and look for a man. Then you go and look for a man. I have a message this morning to share with you that there are ways how you can know that your prayers have been answered.
Niko na ujumbe asubuhi leo kushiriki na wewe. Kuna njia ambazo unaweza jua kwamba maombi yako yamejibiwa.
Any mature Christian,
Mkristo ambaye amekuwa,
any mature intercessor,
mwombezi ambaye amekuwa,
they always know
watajua sawa sawa,
whether their prayers have been answered or they have not been answered.
watajua kama maombi yao yamejibiwa ama hayajajibiwa.
The first way for you to know whether your prayers have been answered or not answered,
Jambo la kwanza kujua kwamba maombi yako yamejibiwa ama hayajajibiwa,
the first point for you to note,
kipengele cha kwanza cha kuandika,
the Bible says in Hebrews 11,
maandiko yanasema katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6.
verse 6. Hebrews 11 verse 6.
Waebrania 11 mstari wa 6.
Let me read in the English version.
Anasoma kitabu katika lugha ya Kizungu,
Then you read it in the Kiswahili version.
kisha utasoma katika Kiswahili.
The English version goes like this. 11 verses 6 Hebrews. The Bible says, but without faith it is impossible to please him. For he who comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of those who diligently seek him.
Utasoma kwa Kiswahili.
Read the Kiswahili version.
Tusome ya Kiswahili.
Hebrews 11 verses 6.
Waebrania 11 mstari wa 6.
Waebrania 11 mstari ule 6 nasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima amini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Praise be to the living God. This is what our first point means.
Hii ndivyo kipengele chetu cha kwanza kinamaanisha.
The first point that makes me believe that my prayers have been answered.
Kipengele cha kwanza kinanifanya niamini ya kwamba maombi yangu yamejibiwa.
My first point is this one.
Pointi ya kwanza ni hii.
I believe that God exists.
Ninaamini ya kwamba Mungu ako.
And I also believe
Na pia ninaamini
that he rewards those who seek him.
ya kwamba anawazawadi wale wanaomtafuta.
So I believe I've been answered.
Kwa hivyo maombi yangu yamejibiwa.
I came to serve the Lord.
Nimekuja kumwambia Mungu
And I believe that our Lord God exists.
na ninaamini ya kwamba Mungu ako.
And since I believe that our God exists,
Jinsi naamini ya kwamba Mungu wetu ako, ninajua ya kwamba amejibu maombi yangu.
I know that he has answered my prayer. I know that he has answered my prayer.
Ninajua kwamba amejibu maombi yangu.
The Bible says that without faith,
Neno linasema ya kwamba tusikose imani.
it
Ya kwamba bila imani
is impossible to please God.
ni vigumu kumpendeza Mungu.
What makes a believer please God
Kile kinafanya Mkristo aweze kumpendeza Mungu ni Imani.
is faith. I have faith.
Kuwa na imani.
I have faith.
Niko na imani.
So I believe that my prayer has been answered.
Kwa hivyo naamini ya kwamba maombi yangu yamejibiwa.
And you too, I believe that you believe that God exists.
Kwa vile wewe pia unaamini ya kwamba Mungu ako,
I believe that your prayers have been answered.
amini ya kwamba maombi yako yamejibiwa.
Praise be to the living God.
Amen.
The second point why I believe that my prayer has been answered
Jambo la pili ambalo naamini ya kwamba maombi yangu yamejibiwa,
is that I prayed according to God's will.
ya kwamba niliomba sawasawa na mapenzi ya Mungu.
I prayed according to God's will.
Niliomba sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Why do I believe that my prayers have been answered?
Ni vile ninavyoamini ya kwamba maombi yangu yamejibiwa,
Why do I have confidence that my prayers have been answered?
ninaweza kuwaje na ujasiri kwamba maombi yangu yamejibiwa?
Why am I rejoicing and jumping?
Ninaweza kuwaje na furaha na kuruka juu,
And even telling people that have been answered?
hata kuambia watu kwamba nimejibiwa maombi?
Sometimes people might not see the result.
Wakati mwingine watu hawezi kuona majibu.
They might not see the result instantly.
Wakati mwingine hawezi kuona matokeo hapo na hapo.
But so long as I have these points,
Lakini kwa sababu ni kwa hizi vipengele,
the Bible says we don't walk by sight.
maandiko yanasema kwamba hatutembei katika njia ya kuona, lakini tunatembea katika imani.
We walk by faith. I believe, and that's why I speak,
Ninaamini kwa ile ambayo naongea
that I'm coming out of this 21 days of prayer and fasting
ya kwamba kuja mwisho wa maombi ya 21 siku ya kuomba na kufunga, huu mwaka wa 2021, ninayo majibu.
this year of 2026 with my results, with my answers.
Majibu yangu.
Why do I believe so?
Kwa nini niamini hivyo?
I have the second point, that the prayers that I've been making, I've been doing them according to God's will.
Niko na kipengele cha pili ya kwamba maombi ambayo nafanya nimekuwa nikiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Those prayers that you made according to God's will,
Yale maombi ambayo umeomba sawasawa na mapenzi ya Mungu yote yamejibiwa.
they have all been answered. The Bible says in 1 John
Maandiko yanasema kitabu cha Yohana wa kwanza,
chapter 5,
waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 5
verses 14 to 15.
mstari wa 14 hadi 15.
Why do I believe that my prayers have been answered?
Ninaweza amini aje kwa maombi yangu yamejibiwa?
I believe because I prayed according to God's will.
Ninaamini kwa sababu niliomba sawasawa na mapenzi ya Mungu.
The Bible says in 1 John chapter 5, verse 14 to 15. Now, this is the confidence that we have in him, that if we ask anything according to his will, he hears. And if we know that he hears us, whatever we ask, we know that we have the petition that we have asked of him.
Hai, Kiswahili
Kitabu ni cha waraka wa Yohana 5 mstari ule kuanzia wa 14 nasema, na huu ndio ujasiri tulio nayo kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atatusikia.
wa 14.
Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba.
Amen.
Praise be to the living God.
Amen.
Why do I have faith that my prayers have been answered?
Naweza kuwa na imani ya kwamba maombi yangu yamejibiwa.
I have the second point, that I prayed according to God's will.
Niko na kipengele cha pili. Niliomba sawasawa na mapenzi ya Mungu.
The Bible says, this is the confidence we have in the Lord,
Biblia inasema huu ndio ujasiri tunao katika Bwana.
that whenever we ask him anything,
Chochote tunachouliza,
whenever we ask him anything,
popote tunapouliza chochote kwa Bwana sawasawa na mapenzi yake, sawasawa na mapenzi yake, anatusikia na huwa anatujibu.
according to his will, according to his will, he hears us and he answers. What is the will?
Mapenzi ni nini?
The will is what the Lord wants.
Mapenzi
Is what the Lord wants.
ni sawasawa na neno la Bwana.
Is what the Lord wants. We have the will of man and the will of God. There is what I want, me as a man.
Ni kile ambacho ninataka.
There is what I want, me as a man.
Ni kile ambacho nataka kama mtu.
There is what the Lord wants as God.
Ni kuna kile ambacho Mungu anataka kama Mungu.
The Bible says this is the confidence we have,
Maandiko yanasema kwamba huu ndio ujasiri tulio nao.
that if we ask anything according to what the Lord himself wants,
Tunapouliza chochote sawasawa kile ambacho Mungu anataka, Mungu anatusikia na Mungu anatujibu.
the Lord hears us and the Lord answers. The prayer that we have been making here,
Maombi ambayo tumekuwa tukifanya hapa,
I believe from the bottom of my heart
ninaamini ndani ya moyo wangu
that we made them according to God's will.
ya kwamba tulifanya sawasawa na mapenzi ya Mungu, na ndio maana ninaamini ya kwamba chochote ninachouliza imejibiwa.
And that's why I believe that whatever you ask, it was answered. The Lord answered it.
Bwana ameyajibu.
The third point,
Kipengele cha tatu,
Where I'm coming out of these prayers,
ninapoondoka katika maombi haya,
where I'm coming out of these prayers,
ninapoondoka katika maombi haya
believing that I've been answered.
ya kwamba maombi yangu yamejibiwa.
The third point is, I am the righteous one of the Lord.
Ya tatu ni kwamba mimi ni mtakatifu wa Bwana.
Read the Bible says, read John 9:31.
Soma kitabu cha Yohana mlango wa 9 mstari wa 31.
I've accepted Jesus as my personal Savior.
Yeye ndiye
I'm the righteous one of the Lord.
mimi ni mtakatifu wa Bwana.
I'm born again.
Mimi nimezaliwa upya.
I've accepted Christ as my personal Savior.
Nimekubalika kwa Mungu ni mwokozi wa maisha yangu.
The Bible says in John 9:31
Maandiko yanasema kitabu cha Yohana mlango wa 9 mstari wa 31
that our Lord does not hear the sinners.
ya kwamba Mungu wetu asikii wenye dhambi.
But anybody, if is not a sinner,
Yeyote ambaye si mwenye dhambi, Mungu humsikia mtu huyo.
God hears that person. And since I accepted Christ as my personal Savior,
Jinsi nilivyokubali kuwa Mungu ni mwokozi wa maisha yangu,
and I also believe that you too, you are also born again.
na ninaamini ya kwamba pia nimeokoka.
I believe that, that's why I believe that all prayers that I made,
Hivyo ndivyo ninaamini ya kwamba maombi ambayo nafanya Mungu ameyajibu.
God has answered them. God does not hear sinners, but he hears saints.
Mungu asikii wenye dhambi, anasikia watakatifu, na mimi ni mmoja wao.
And I'm one of them. That's why I'm confident
Kwa hiyo ndio sababu niko na ujasiri ya kwamba maombi yangu yamejibiwa.
that my prayers have been answered. The Bible says in John, the Gospel of John 9:31,
Maandiko yanasema kitabu ya Yohana.
Kitabu ya Yohana 9 mstari ule wa 31 nasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo.
the Bible says that God does not hear sinners.
Maandiko yanasema kwamba Mungu asikii wenye dhambi.
But if anybody is a worshiper of God,
Lakini kama kuna yeyote ambaye ni mwabudio wa Mungu, Mungu humsikia mtu huyo na Mungu mjibu mtu huyo.
God hears that person and God answers that person. So we believe that we are coming out of this 21 days of prayer and fasting
Kwa hivyo tunaamini ya kwamba tunapomaliza maombi haya ya kufunga siku 21, Majibu yetu,
with our answers. The fourth point where I'm confident,
ile kipengele ambacho tunafanya ni niseme ya kwamba niko na ujasiri.
fourth point where I'm confident
Kipengele chenye kinachomaanisha kwamba niko na ujasiri
is that I prayed in Jesus' name.
ya kwamba niliomba katika jina la Yesu.
I prayed in Jesus' name.
Nimeomba katika jina la Yesu.
The Gospel of John,
Katika kitabu cha Yohana
chapter 14, verses 13 to 14.
mlango wa 14 mstari wa
The Gospel of John, chapter 14,
mlango kitabu cha Yohana mlango wa 14
as from verses 13 to 14.
kuanzia mstari wa 13 hadi 14.
Read the Gospel of John.
Kitabu cha Yohana 14 mstari ule kuanzia 13 inasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
The Bible says in English version, and whatever you ask in my name, that will I do, that the Father be made glorified in the Son. And if you ask anything in my name, I will do it. Those were the words of Jesus himself.
Hiyo ndio maneno ya Yesu mwenyewe
He told his disciples
akiambia wanafunzi wake,
that whatever you ask in my name,
chochote unachoomba kwa jina langu nitafanya.
that will I do. I believe for these days that we have been before our God,
Ninaamini kwamba siku hizi ambazo tumekuwa mbele za Bwana, maombi yote
all prayers, we are making them in the name of Jesus.
tulikuwa tunayafanya katika jina la Yesu.
And that's why I believe, even if somebody asks me,
Na ndio maana ninaamini hata kama mtu ataniuliza, na kwa vile umekuwa ukiomba umejibiwa, nitamwambia nimejibiwa, niko na majibu.
now that you've been praying, have you been answered? I tell him I've been answered. I have the answer. How do you know?
Nitajuaje?
How can you convince me? I tell the person that my prayers I made in the name of Jesus.
Utanichanganya. Nitamwambia huyo mtu nilifanya maombi hayo kwa jina la Yesu.
And the Bible says in John 14:13 to 14,
Kwa maana maandiko yanasema kitabu cha Yohana 14 mstari wa 13 hadi chochote unachoomba kwa jina la Yesu, hiyo nitafanya.
that whatever you ask the Father in my name, that shall I do. And I made my prayers in Jesus' name.
Ninaamini katika jina la Yesu.
So I believe that my prayers have been answered.
Ninaamini kwamba maombi yangu yamejibiwa.
Another point
Kipengele kingine, mahali ambapo ninaamini,
where I believe that my prayers have been Answered.
ya kwamba maombi yangu yamejibiwa.
That during my prayer session,
Wakati wa maombi yangu
I got a rehema word.
nilipata neno la rehema.
I got a rehema word.
Nilipata neno la rehema.
What do you mean by a rehema word?
Neno la rehema inamaanisha nini?
A rhema word, the Holy Spirit can take this written word.
Neno la rehema inamaanisha Roho Mtakatifu
A Holy Spirit can take the written word which we call the Logos,
anaweza chukua neno ambalo limeandikwa katika kitabu hiki, katika Biblia,
the Bible, and then the Holy Spirit quickens the word in your spirit.
na iharakishe ndani ya roho, na iharakishe ndani ya roho,
Quickens the word in your spirit. Or it makes the word be alive in your spirit.
na inafanya neno kuwa hai ndani ya roho yako.
That's a clear evidence.
Hiyo ni hakikisho sawa sawa.
That's a clear evidence that our God has ministered to you.
Hiyo ni hakikisho sawa sawa ya kwamba Mungu amekuwa pamoja nawe,
That our God has ministered to you.
ya kwamba Mungu amekuhudumia,
Why am I confident that I've been answered?
ya kwamba niko na ujasiri ya kwamba maombi yangu yamejibiwa.
During this session,
Kupitia katika kifungo huu nilipata neno la rehema.
I got a rhema word. Maybe your rhema word might be different with my rhema word.
Rehema, neno la rehema,
Your rhema word might be different with mine.
neno lako la rehema linaweza kuwa tofauti na neno lako la rehema,
But get hold of that rhema word.
lakini upate hilo neno la rehema,
Get hold of it. Get hold of it.
ya kwamba lishikilie hilo neno, lishikilie hilo neno la rehema.
Get hold of that rhema word. Why am I confident my prayers been answered?
Na kuaje ujasiri kwamba maneno
For example, somebody came trusting God for a healing.
kwa mfano, mtu amekuja kuuliza Mungu uponyaji.
You've been believing God for healing.
Umekuwa ukiamini Mungu katika uponyaji,
Maybe up to now there are still signs. You can see those symptoms, you can see those signs.
lakini mpaka sasa bado unaona hizo alama ya kwamba hujapona.
But then we have a rhema word.
Lakini kuna neno la rehema.
A rhema word can be, for example, like there's a word that keeps on ringing in your mind.
Neno la rehema linaweza kuwa, kwa mfano, kuna neno ambalo linaendelea kuingia katika mawazo yako, inaendelea kuingia katika mawazo ya katika roho yako.
Keeps on ringing in your spirit. That Isaiah 53 verses 5.
Katika kitabu cha Isaia mlango 53, ya kwamba kwa mapigo yake tumepona.
That by his stripes we were healed. That's the rhema word. The Lord is talking to you.
Hiyo ni neno la rehema. Mungu anaongea.
The Lord is talking to you.
Mungu anaongea na wewe.
Don't look at the signs.
Usiangalie ishara.
Stand with the rhema word that the Lord has given.
Simama kwa hilo neno la rehema.
Why am I confident my prayers have been answered?
Ninakuaje unajua kwamba maombi yangu yamejibiwa?
It's because I have the rhema word.
Ya kwa sababu niko neno la rehema.
I have a rhema word.
Nimepokea neno la rehema.
Another reason why I'm confident
Sababu nyingine kwa nini kuna ujasiri
that my labor in the Lord has not been in vain,
ya kwamba kazi yangu ndani ya Bwana haijakuwa bure,
that the sacrifice I came to give my Lord was not in vain,
ya kwamba sadaka nilizopeana ndani ya Bwana hazikuwa bure.
is that during this session,
Ndani ya kipindi hiki kufika sasa, niko na amani ya ndani, niko na amani ya ndani.
up to now, I have an inner peace. An inner peace. An inner peace is a clear indication
Amani ya ndani ni mwelekeo sawa sawa ya kwamba kitu kimefanyika, kitu kimefanyika.
that something has been done. Something has been done. You've been trusting God for a passport.
Nimekuwa nikiaminia Mungu nipate cheti cha, nimeaminia Mungu aje kazi.
You've been trusting God for a job. You've been trusting God for a fruit of a womb.
Umekuwa ukiaminia Mungu ya kwamba akupe uzao wa tumbo lako.
You've been trusting God for a baby.
Umekuwa ukimwaminia Mungu akupe mtoto.
There is something you've been believing God for.
Kuna kitu ambacho umekuwa ukimwaminia Mungu.
But during this session of prayer,
Lakini katika kipindi hiki cha maombi unajikuta mwenyewe
you find yourself, whenever you want to think about that thing,
unapofikiria kuhusu hicho kitu unapata amani ya ndani ya moyo.
you find an inner peace. You find an inner peace.
Unapata amani ya moyo.
What do you mean by that inner peace? What do you mean by that inner peace?
Hiyo amani ya moyo
To have that composure
inakupea
in the midst of challenges.
kwamba uwezo wa kuepuka majaribu.
You have the composure. You find yourself, you have the comfort. You have rest. You have some rest in you.
Unakuwa na upumziko fulani ndani mwako.
You have some rest in you.
Unakuwa na pumziko fulani ndani mwako.
Those challenges might be there,
Na kwamba changamoto zinaweza kuwa pale, lakini uko na upumziko ndani mwako.
but you have the rest in you. You remember at one time when Jesus was in a boat,
Tunakumbuka wakati fulani, wakati Yesu alikuwa ndani ya katika ndani ya mashua akiwa na wanafunzi wake 12.
with his 12 apostles. All of a sudden,
Baadaye kila ghafla kulikuja na mawimbi.
there came a storm. And when everybody was wondering,
Wakati kila mtu alikuwa anashangaa,
because the storm, it was very rough.
Kila mtu alikuwa anashangaa kwa sababu mawimbi yalikuwa mazito.
But to their surprise, in the same boat where everybody's crying,
Lakini katika kushangaa, katika ile mashua ambayo kila mtu analia,
in the same boat where everybody's panicking,
katika hiyo mashua ambayo kila mtu ana wasiwasi,
Christ was there sleeping.
kuna Yesu alikuwa ndani analala.
Christ was there sleeping.
Kristo alikuwa ndani analala.
What can make him sleep in the midst of that challenge?
Nini kinaweza kufanya alale ndani ya hizo changamoto?
It is because he had the inner peace.
Kwa sababu alikuwa na amani ya ndani ya moyo.
He knew whom he is.
Alijua ambaye yeye ni nani.
That even he has authority.
Kwa sababu pia alikuwa na mamlaka.
That he has authority to speak to the storm, and the storm will obey.
Ako na mamlaka kuongelesha ile mawimbi na mawimbi yaweze kutii.
Another point why I'm confident
Kipengele kingine ambacho kinamaanisha kwamba niko na ujasiri ya kwamba maombi yangu yamejibiwa
that my prayers have been answered, it is because I have the inner peace.
kwa sababu niko na amani ya ndani ya moyo.
An inner peace,
Amani ya ndani ya moyo ni mwelekeo sahihi ya kwamba kitu kimefanyika.
it's a clear indication that something has been done. Something has been done.
Kitu kimefanyika.
That which we've been praying for, that which we've been believing God for, it has been answered.
Hicho kitu ambacho umekuwa ukiombea, kile ambacho umekuwa umemwaminia Mungu kwa kimejibiwa.
What gives me confidence?
Ukweli na huo ujasiri, kile kinanipea ujasiri
What gives me confidence that can even make me to testify to people
ambacho kinaweza niweze kuambia watu,
that have been believing God for this and this,
nimekuwa nikimwaminia Mungu kwa hiki na kile,
but now the Lord has granted me that thing, is that I have the inner peace.
na Mungu amenipa kile kitu, niko na amani ya moyo.
Read the book of Colossians,
Tusome kitabu cha Wakolosai, kitabu cha Wakolosai mlango ni wa 3 mstari wa 15.
the book of Colossians, chapter 3, verses 15. Colossians chapter 3, verses 15.
Wakolosai 3 mstari wa 15.
Whenever you are praying,
Wakati wote unapoomba na ghafla tu
and all of a sudden, you find yourself, your spirit flooded with peace.
unapata ya kwamba roho yako ya ndani imejawa na furaha.
Find even somebody just rejoicing,
Mtu ako tu na furaha, mtu tu anacheka, unashangaa nini kinafanyika.
somebody's even laughing. You wonder what's happening. Then he tells you, I've gotten it.
Anapata kwamba amepata, nimepata, nimekipata
I've gotten it. I've gotten it. What I've been trusting the Lord for, I have been given.
kile ambacho nimekuwa nikimwaminia Mungu, nimekipata.
What shows? What shows that you've been answered?
Nini kinaonyesha niko na amani ya moyo wa ndani, niko na amani ya ndani.
Have an inner peace. Have an inner peace. Colossians chapter 3, verse 15.
Wakolosai 3:15.
Wakolosai 3 mstari ule wa 15 inasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani.
The Bible says, and let the peace of God rule in your hearts, to which also you are called in one body, and be thankful. So wherever you find the peace of God ruling in your heart,
Popote unapopata amani ya Mungu inaongoza ndani ya moyo wako,
that's a clear indication that your prayers have been answered.
ni mwelekeo sahihi ya kwamba maombi yetu yamejibiwa.
Don't neglect that inner peace.
Hiyo tu amani ya ndani.
Don't neglect that inner peace.
Mungu ndiye anaweka hiyo amani ya ndani.
Don't neglect that inner peace.
Usiache hiyo amani ya ndani.
Another reason why I believe
Sababu nyingine kwa nini ninaamini ya kwamba maombi yangu yamejibiwa,
that my prayers have been answered, I have an inner witness of the Holy Spirit.
niko na ushuhuda wa ndani wa Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit keeps on telling you.
Roho Mtakatifu anaendelea kuniambia,
You hear a still small voice,
unasikia sauti yake, unasikia sauti ya upole ya kwamba imefanyika, ya kwamba imefanyika, ya kwamba imefanyika.
a still small voice, that it has been done. It has been done. It has been done. It is normally a still small voice.
Unasikia tu sauti ya ndani.
Don't neglect that still small voice.
Usiache, usipuuze hiyo sauti ya upole.
That one is a sign that it has been done.
Hiyo ni thibitisho ya kwamba imefanyika.
Read the book of Romans,
Tusome kitabu cha Warumi
chapter 8, verse 16.
mlango wa 8 mstari wa 16.
Romans chapter 8,
Warumi mlango wa 8 mstari mdogo wa 16,
verse 16. That inward witness, that the inner witness of Holy Spirit.
ya kwamba uthibitisho ama ushuhuda wa ndani wa Roho Mtakatifu.
I know up to now,
Ninajua kufika sasa,
if I may inquire from us,
hata kama ningeulizia mmoja wetu
I know there are some who have inner witness.
ya kwamba kuna wengi ambao wako na uthibitisho wa ndani, tuko na uthibitisho wa ndani
You have an inner witness that have been believing God for this and this.
ya kwamba nimekuwa nikiamini Mungu kwa hiki na hiki,
And I hear still small voice telling me
lakini nasikia sauti ikiniambia ya kwamba imefanyika.
that it has been done. The Bible says, in Romans 8:16, the Spirit himself bears witness with our spirit
Biblia inasema katika Warumi 8:16 ya kwamba Roho mwenyewe anatushuhudia ndani ya roho zetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu.
that we are children of God. So the Spirit will bear witness.
Ananena na neno na ushuhuda ya kwamba hiyo sauti ndogo
You hear still small voice just ministering to you that it has been done.
ya kwamba imekuhudumia, ya kwamba imefanyika.
Another point,
Kipengele kingine
you may get an impression,
unaweza pata
a strong urge to do something, a strong urge.
ya kwamba unapata
A strong urge, msukumo fulani,
msukumo fulani ya kufanya kitu, ya kwamba msukumo fulani
a strong urge. You've been believing God, for example, for a business,
umekuwa ukimwaminia Mungu kwa ajili ya biashara, kuanza biashara.
to begin a business. Then what happens when with an impression
Kinachofanyika na msukumo baada ya maombi,
is that after prayers, you find you get that impression, that strong urge.
unapata hiyo msukumo
Go and find a certain area,
mzito ya kwamba Mungu amefanya katika sehemu fulani,
and then begin the business there.
alafu naanza biashara pale.
And you find it keeps on coming. That urge keeps on coming.
Unakuta huo msukumo unaendelea tu kukuja, unaendelea kukuja.
That urge keeps on coming.
Huo msukumo unaendelea tu kukuja.
That one is a clear indication that your prayers have been answered.
Hiyo ni mwelekeo sahihi ya kwamba maombi yako yamejibiwa.
And the final point,
Kipengele cha mwisho,
to believe that my prayers have been answered,
kuamini ya kwamba maombi yangu yamejibiwa,
is that you find yourself just glorifying God.
utajikuta wewe mwenyewe ukimtukuza tu Mungu,
You find yourself just saying thank you always, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
ukimwambia tu asante kila mara, asante, asante.
That point is also very important.
Hiyo pointi ni ya muhimu.
Maybe there's a certain item you are praying for.
Kuna vitu ambavyo umekuwa ukiombea,
And whenever you think of that item,
na wakati ambapo umekuwa ukiziombea,
instead of continue praying over it, praying over it,
badala ya kuendelea kuombea kuombea,
you just find yourself saying thank you.
unajikuta tu ukimwambia Mungu asante, asante Bwana, asante Bwana, umefanya kwangu, umenijibu, nimekipata, imejidhihirisha, imefanyika.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. You've done it for me. You've answered it. I've gotten it. It is established. It is done. It's very important.
Very ni ya muhimu sana.
These points you have raised this day is very important.
Vipengele ambavyo leo ni za muhimu.
And even to you, our viewer, those points are very important.
Hata kile ambacho umejifunza leo ni cha muhimu.
I believe that you have been answered, my viewer.
Amini ya kwamba umejibiwa.